Crazy Rocket now available on PMBet.
Katika PM Sports News hii leo, John Bocco na Kibu Dennis watakata katika mechi ya kirafiki huko Uturuki. TFF kujenga benchi la wachezaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kimataifa Jordan Henderson aachana na Liverpool na kutimkia Saudi Arabia. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa zetu za michezo. Tukianzia hapa nyumbani, kikosi cha Simba kimecheza mchezo wa pili wa kirafiki hii leo katika kambi ya kujiandaa na msimu mpya huko Uturuki na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya PFK. Mabao ya Simba yalifungwa na John Bocco katika dakika 60 na Kibu Dennis dakika ya 70. Simba ilitumia wachezaji wake wapya na wa zamani katika mchezo huo ambao kocha Robertinho anaendelea kukipima kikosi chake kabla ya kucheza katika mechi ya Simba Day ambayo itapigwa Agosti 6 jijini Dar es Salaam, na Simba atacheza katika mchezo wa kirafiki na Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limekabidhi mchoro wa benchi la timu kwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana. Benchi hilo la kisasa kwa timu mwenyeji, timu ya ugenini pamoja na maafisa wa mchezo litagharamiwa na TFF. Ujenzi huo wa benchi la ufundi ni moja ya maboresho ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kama sheria za CAF zinavyotaka kwamba uwanja huo uweze kuboreshwa ili uendane na hadhi ya kuchezwa michezo yenye hadhi ya kombe la shirikisho la Afrika CAF pamoja na michuano ya AFCON kama Tanzania itakuwa mwenyeji kwa mwaka 2027. Tuelekee kimataifa. Kiungo wa kati wa Real Madrid Jude Bellingham alifunga bao lake la kwanza na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora katika mechi ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Manchester United katika mechi ya kirafiki ya kujiandaa na msimu mpya huko Houston, Texas, Marekani. Kiungo huyo wakati wa Uingereza mwenye umri wa miaka 20 akicheza mechi yake ya pili tu tangu asajiliwe na timu hiyo kwa paundi milioni 88 kwa mabingwa hao Hispania, aliweka kimiani bao katika dakika ya 6 akimfunga mlinda mlango mpya wa United Andre Onana. Staili ya acrobatic ya Joselu ilihitimisha ushindi huo katika dakika 2 kabla ya mchezo kumalizika mbele ya watazamaji 67,801 katika uwanja wa NRG huko Houston, katika jiji la Texas nchini Marekani. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo Arsenal walikuwa katika kiwango bora walipoifunga Barcelona bao 5-3 katika uwanja wa SoFi huko pwani ya magharibi ya Marekani. Bosi wa Barcelona Xavi Hernandez aligombana na kocha wa Arsenal Mikel Arteta wakati wa mechi hiyo na akaelezea kilichotokea katika mstari wa kusimamia walimu hao baada ya mchezo huo. Xavi alisema, hapa nikimnukuu, "Nimwambia Arteta kwamba ilikuwa kama mchezo wa ligi ya mabingwa, haikuwa kawaida hata kidogo. Nguvu walioweka katika mchezo huo tuichukulia kwa uzito, lakini walicheza kwa kasi tofauti na walistahili ushindi. Tulikuwa laini kidogo katika eneo la ulinzi." Xavi akithibitisha kichapo cha 5-3 na kusema kwamba Arsenal walikamia sana mechi. Taarifa nyingine, nahodha wa klabu ya Liverpool Jordan Henderson amejiunga na klabu ya El Ettifaq ya Saudi Arabia, ambapo klabu hiyo ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza imethibitisha hii leo. Mchezaji huyo wa kiungo aliongea katika video ambapo amesema alikuwa ametangaza kwamba angeihama klabu hiyo baada ya miaka 12 ambayo alishinda ligi kuu na ligi ya mabingwa akiwa na timu hiyo ya kule Anfield, ambapo Henderson ataungana tena na nahodha wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard ambaye pia ni meneja wa El Ettifaq ya kule nchini Saudi Arabia. Tumalize katika taarifa ya mwisho ambapo Ureno itachuana na mabingwa watetezi Marekani kwa ajili ya kutinga katika hatua ya 16 bora ya kombe la dunia la wanawake kwa kushinda mchezo dhidi ya Vietnam hii leo. Ureno walipata ushindi wa kwanza kupitia mabao yao ya kwanza katika kombe la dunia wakicheza kwa mara ya kwanza, ambayo walifungwa na Telma Ankanakao pamoja na Kika Nazareti. Ureno itafuzu katika hatua ya mtoano ikiwa itaisababisha ama itaipa adhabu timu ya Marekani baada ya mchezo huo ili iweze kutinga katika hatua ya 16 bora, ambapo Marekani ni mabingwa mara 4 katika michuano hiyo ya kombe la dunia la upande wa wanawake. Mtazamaji wa PMTV, tumehitimika hivyo katika PM Sports News, na kama kawaida twende tutazame video yetu ya hii leo.
Ushawahi kumuona mtu anacheza soka akiwa amevaa msuli? Huyu hapa.
فينيسيوس، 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 فينيسيوس! اي اي، فينيسيوس جونيور برجله اليسرى.
Ya msuli au kumzuia kuweza kumpiga chenga jamaa mwingine anayeambia ambaye pia ametupia kivazi fulani hivi, sitaki kukitaja, lakini katika video umeweza kukiona. Kwa hiyo huyu jamaa bonge na mwenzake amevaa msuli mwembamba, wote wana mavazi fulani hivi ya kiutu uzima, lakini wameamua kucheza soka. Lakini mwisho wa siku yule mwingine amechemsha kutokana na umbo lake, lakini mwenye msuli ndo anaonekana mshindi katika video hiyo. Nafikiri hata yeye mwenyewe umeshathibitisha, umepitisha kwamba mshindi aliyevaa msuli. Bwana, tufuatilie katika mitandao ya kijamii PMTV TZ katika TikTok pamoja na Twitter, bila kusahau Instagram. Mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Usitoke bila kusubscribe katika channel yetu ya PMTV Tanzania ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Naitwa Juma Idi na sign out. Kwa heri.